Subiri taarifa. Alafu huku sasa nafikiri tuanze na huu wa Marekani, sio? Huku sasa katika mazungumzo ya Marekani, moja, Iran inasema yenyewe wameshazungumza na Marekani, lakini wanaona bado kwamba mambo yanaweza kuwa ni magumu kwa sababu bado Marekani hawajatoa nini msimamo wao, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Iran Araghchi, akisema kwamba wao wamezungumza wamemaliza, lakini hawajaona maoni ya wazi ya Marekani, kitu ambacho wamekita kwamba bado shughuli ni ngumu juu ya mzozo huu kwake yeye.
Abbas Araghchi.
Lakini Rais Donald Trump akiwa kwenye dege lake la kivita tuku, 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 anazungumza vyombo vya habari, anasema bana, kwa sababu jamaa wameonyesha kuhitaji maridhiano, tunawasikiliza kwenye maridhiano yao. Wakati huo huo picha zimeachiwa sasa kutoka Iran ikionyesha mazoezi thabiti kwenye kingo mbalimbali za bahari. Chuma iko hapo.
Yes, kwanza hilo la mwisho umeeleka vizuri sana, ni kwamba mazungumzo yameendelea jana kule katika nchi kule Geneva, lakini vile vile mazungumzo yao yamekuwa yakiendelea huku Iran wamefanya mazoezi makubwa sana jana kuweza kujiandaa na kile kinachoitwa uvamizi.
Mazoezi
Mazoezi makubwa jana yamefanyika
na picha wameziachia kusudi wale jamaa.
kabisa, na wameweza kufunga mpaka mfereji wao wa Hormuz. Unafahamu kwamba ni mlango bahari ambao umekuwa ukipitisha takriban 20% ya mafuta yote katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa jana umeweza kuufunga mlango bahari wa Hormuz kwa kile ambacho kinasema kwamba kuweza kujiandaa na matishio ya kiusalama. Lakini katika upande wa pili tumeshuhudia Marekani akiendeleza kupeleka vikosi vyao vikubwa vya kivita katika eneo la karibu na Iran. Lakini mambo yote yamekuwa yakiendelea hayo huku kukiwa kuna mazungumzo katika duru ya tatu katika nchi, katika ubalozi wa Oman kule nchini Uswizi. Sasa hii inamaanisha nini? Kwanza ni kwamba kuna baadhi ya maeneo haya mataifa mawili yamekuwa yakitofautiana, na maeneo ambayo yamekuwa yakitofautiana ni masuala ya Irani kutoka wanataka kuondolewa vikwazo. Unafahamu kwamba mazungumzo ya jana yalizingatia masuala mazima ya nyuklia, masuala ya kiuchumi, lakini zaidi sana uzalishaji na uendelezaji wa makombora ya Intercontinental Ballistic Missile. Kwa sasa kuna masuala ya kiuchumi, Iran wamesema wazi kabisa kwamba wao wanatakiwa waondolewe vikwazo vya kiuchumi. Hilo la kwanza. Lakini kuna swala zima la nguvu za nyuklia. Iran msimamo wao ni kwamba wao hawazalishi wala hawana mpango wa kuendeleza kutengeneza bomu la nyuklia. Wao wanazungumza kuhusu matumizi salama au uendelezaji salama wa mpango wao wa nyuklia. Hilo la pili. Lakini hoja nyingine ambayo kimsingi wamekuwa wakitofautiana ni hoja namna gani Iran amekuwa akiyashutumu baadhi ya majeshi ya Umoja wa Ulaya na majeshi ya Marekani. Unafahamu Umoja wa Ulaya ulikiunganisha au ulikitaja kikundi cha IRGC, kikosi maalum cha kulinda mapinduzi ya Iran, kama ni kikosi cha kigaidi. Siku mbili baadaye vile vile Iran wakaita majeshi ya NATO na Marekani kama ni majeshi ya kigaidi. Kwa kuna swala zima la ulinzi na usalama wamekuwa wanatofautiana. Lakini zaidi sana utofauti mwingine ni utofauti pale ambapo Iran amekuwa akiyasupport yale makundi ambayo kwa mtazamo wa kimagharibi wanaita makundi ya itikadi kali, makundi ya kigaidi, Hamas, Hezbollah, Houthi, Fani Union na Hatibu Hezbollah. Lakini kwa Iran anasema hizi ni harakati zake za kuendeleza kupigania maslahi ya wanyonge Mashariki ya Kati. Kwa hiyo katika hoja za kiusalama wamekuwa wakitofautiana. Katika mpango wa nyuklia, Iran wapo tayari kujadiliana kuhusu mpango wa usalama wa nyuklia, na wao wanasema kwamba wapo tayari hata kuitaka tume ya atomic kuja kuchunguza, na hii sio mara ya kwanza. Lakini Trump tunakumbuka kwamba aliweza kujitoa katika haya makubaliano ambayo yanaitwa Joint Comprehensive Action, makubaliano ambayo yalifanyika kipindi cha Obama na baadaye yeye alivyoingia akaweza kujitoa. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba mtazamo wa Trump anapotazama Irani ni kama ni mtazamo wa antagonist.
Hoja ambayo anasema kwamba Trump kwamba Iran wapo tayari kukaa kwenye maridhiano ni hoja ya kuendelea kutafuta ushawishi wake wa kimaarufu. Lazima tufahamu kwamba Trump ni kiongozi ambaye anawakilisha dhana ya populist, kutafuta umaarufu zaidi. Lakini zaidi sana ni mtu ambaye anawakilisha dhana ya realistic, mtu ambaye anaweza kuambia ukweli hata kama wewe hutaki. Lakini Lupokela mpaka sasa hivi lazima kwanza tuwape kongolo Iran.
Kwa nini?
Kwa sababu wametufundisha, Iran wameifundisha dunia, hususan nchi ambazo zinazoendelea, namna gani kama taifa linaweza kuwekeza kwa watu wake wa ndani, moja, namna gani kama taifa unaweza kusimamia maslahi yake, mbili, namna gani kama taifa unaweza kutengeneza wanadiplomasia waandamizi na kwenda kukaa kwenye vyumba vya mazungumzo na mataifa ya Ulaya kama Marekani, kuweza kukaa nao kwenye mazungumzo na kuweza kulinda maslahi yao.
Ndio.
Kwa hapa tunampongeza kina Abbas Araghchi, namna gani ameenda kusimamia maslahi ya Irani, waziri wa mambo ya nje.
Waziri wa mambo ya nje.
Wakina Ali Shamkhani. Ali Shamkhani huyu ndio mwanadiplomasia ambaye amekuwa akimshauri Ayatollah Khamenei. Hii maana yake ni kwamba sasa ni watu ambao teknolojia yao ya ndani imewasaidia leo hii kuweza kuendeleza mpango wa nyuklia, kuzalisha Shahid, kuendeleza kuzalisha intercontinental ballistic missile, lakini zaidi sana kuendeleza ushawishi wake mashariki ya kati. Kwa mpaka sasa hivi, unajua unaposhindana na Marekani Lupokela, kumbuka unashindana na nchi karibia 50 nyuma yake.
Ndio.
Unashindana na Uingereza, Ufaransa, Umoja wa Ulaya, mpaka na NATO wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Irani wameendelea namna gani kuonyesha msimamo wao. Lakini vile vile msimamo wa Irani unajengwa na msimamo wa Ayatollah Khamenei. Ayatollah Khamenei kifalsafa ni muhafidhina.
Ndio.
Yeye aamini katika uingiliaji wa nchi yake na wale ambao wanaitwa mataifa ya kigeni.
Nakia kuja kufanya nini?
Kufanya nini? Lazima muweze kuacha kutuachia nchi yetu tuweze kuamua sisi wenyewe. Sasa katika mpango wa pili wa Ukraine sasa.
Kwenye hili la pili mazungumzo, okay?
Haya mazungumzo, yes. Yes. Kwa sababu ya mazungumzo yamefanyika katika nchi moja. Mpango wa pili.